Mr. V Diapers, watu wangu mko vipi manze? Kibao kikali pale by Mr. V. Manze huyu msee amepotea sana. Anyways, karibuni sana katika TT. This is Testimony Tuesday show ndani ya Ushirika TV. This is your host Benzay Kenya. Na niko na mwenzangu.
Naisema kwa utulivu leo. Yeah?
Ni mwisho wa mwezi baba. Mambo ni taratibu. Ni mwisho wa mwezi.
Leo utatesa.
Pole pole hii watatutambua.
Pole pole kistaarabu, eh?
Watatutambua.
Langu jina ni DJ Willis, bila shaka uko ndani ya TT na natumai kwamba wiki yako imekuwa njema na imekuwa ya baraka na kufana. Nimekuwa na wiki njema, karibu ndani ya TT, tuandamane hadi tamati, na bila shaka najua kwamba tumekuandalia kikapu ambacho kimebeba kochokocho kila aina, entertainment, burudani pale, educating, na pia we are going to inspire you today. Karibu mtazamaji.
Kabisa, karibuni sana katika TT.
All of a sudden.
All of a sudden. All of a sudden.
All of a sudden.
All of a sudden Sonko akachoma. Nianzie hapo tu, nianzie hapo tu. All of a sudden manze, manze kama uko na siri yako manze, unajua umepigia Sonko.
Sonko hajachoma.
Any secret that you have with Mike Sonko, wewe hama, enda Djibouti, enda Somalia.
Because all of a sudden.
All of a sudden utaisikia. All of a sudden. Unajua Sonko anakale wasewa. Sijui kama unaweza kumbuka mama huko mtaa kijijini huko kitambo. Ulikuwa unaona hizi ma Kikambo nasema musukano.
No.
Sasa ni gossip eh.
Gossip naelewa.
Sasa unaambia madhi, acha nikwambie, lakini usiseme. Mimi niseme mimi. Here you are safe. 2 days later kijiji mzima nimba chorus moja.
Mimi hata siongeagi na
Sasa Mike Sonko manzi, chezanga chini unachoma.
mimi hata siongeagi na mtu. Hapana.
We kamba men,
Ben.
tutakuita mkutano.
We are setting things right. Unajua wanaume wamekuwa wakionewa sana. Oh, sijui wanaume, oh, sijui wanakuaga. Alafu unakuta sijui kuna mwanaume tulikuwa naye tu juzi hapa ndani ya TT. Mtazamaji anajua kwamba nakumbuka. Ukisema kwamba sijui kuna movement ya men, mwanaume amekuwa amefinyiliwa.
Hashtags mama na baba.
Sasa bwana, kuna sijui nitaitajaje, lakini wacha nitaje manake ndio ukweli. Kuna sexual harassment hata kwa wanaume. Lakini hatutaki kuongea. Kwa hivyo wenye kuna uwezo wa kutaja wakitaja wasionewe.
So unamaanisha Sonko ako right.
Huo ndio ukweli. Ako right.
Kitu anaonyesha ni ukweli, anaonyesha evidence.
We are being harassed every day.
So kitu iko ni wanawake wakeka wanawake.
Ati ni kusema hatusemagi. They should behave.
Wa respect watu. Lakini ya Sonko, kuna vitu zingine unaguzanga chini ya maji bro.
Hapana. Hata Ukristo hivyo ndivyo tulivyo.
Sasa Sonko ni Mkristo, I make example.
Kamili, kamili. Kamili.
Hey guys, tell us up our comment section, what do you think about it? And of course, all of a sudden, we have Natasha, Prophet Natasha. Prophet Natasha.
And Prophet Kamel, exactly.
Kamel, yeah, Prophet, Prophet amewa,
All of a sudden, eh? Mafuta, mafuta bwana.
Prophet na prophet.
Mafuta inatembea pale.
Sasa manze, proposal ilikuwa imefanyika pale katika IG, niko na kwa mtandao wa na Natasha Oracle ameipost pale, amesema and finally I said yes, love is beautiful.
Ipo inatembea kila mahali. I tell you.
Sijajua kama wachungaji wanaweza enda this crazy about love. Wenyewe love is powerful. She's crazy manze, ako in love mbaya pale na Prophet Kamel. Anakaa mwindi mwindi hivi kulingana na udaku.
Sijui Wakenya tu, Wakenya sijui kumeendaje, lakini but all the best and congratulations to our very own Natasha.
Sijui wa Kenya, sijui wa Kenya. Lucy Natasha. Manze, it has taken time, eh?
I tell you.
But it's God's time.
And I normally tell you, it's worth waiting.
It's God's time. So muniache ningoje tu.
Subiri tu. Wacha nikwambie Ben, hakuna haja ya kukimbia kimbia, alafu siku mbili tatu kwa ofisi pale, sijui unashinda pale ukisumbua mchungaji wako. Take your time.
Take your time. God's time is the best.
I tell you it's the best.
But they should also learn one thing, eh? There is a difference between patience and wasting time.
Those are different things. That's true.
Nimewacha hapo, watajua zaidi.
Naam.
Yeah.
So
Meanwhile, but kabla tufike kwa meanwhile, I just need these guys to send their comments.
yes.
Watuambie unaonaje kuhusu story ya all of a sudden.
All of a sudden.
Hizi ma all of a sudden tumepiga hapa.
All of a sudden.
So watuambie hapo katika comment section wanafikiriaje. Alafu namba yetu ya kutupata ni 07 05890890. Unaweza tuma message pale if you have a story to tell us. And of course, Hapa katika comment section ya Facebook tutakuwa tunasoma in a few. Please, can you tell us what do you think about this? All of a sudden tume